Katika sehemu ambayo inajulikana kama Bulindo, ni nje kidogo ya mji wa Kampala. Na alipokuwa anaenda kwenye makazi ya huyo mwanasheria, wafuasi wake wengi walijaribu kumfuata, lakini hakusimama kuongea nao. Sasa walimngoja kwenye upande wa barabara alipokuwa akirudi kutoka kwenye makazi ya huyo mwanasheria, na wakakusanyika wakawa wengi sana. Na kwa hali hiyo polisi ilijaribu kutawanyisha na ikatumia vitoa machozi. Ni wakati huo waliporusha vitoa machozi, kulingana na habari ambayo imepewa na huyo mwanasheria George Musisi, vitoa machozi viwili vitatu vikawa karibu naye, kimoja kikalipuka alafu kikamjeruhi mguu wake wa kushoto, na wakati huu amepelekwa kwenye hospitali kupata matibabu. Polisi bado haijatuelezea nini kilichotokea, kwa sababu wanasema ni kitu ambaye kimetokea. Bado tukio hili limetokea dakika kama 30 zilizopita, na chama chake bado hakijatoa taarifa yoyote ama msimamo wote kuhusu hilo swala. Na hata polisi pia haijatoa msimamo. Kwa hivyo ni story ambayo tu, habari ambayo bado imetokea, na sisi bado tunaunganisha mambo kuona ni nini kabisa ilitokea, lakini ripoti ambayo tuko nazo, amepelekwa hospitali kushughulikiwa.
Naam.